Wale wakiingia Kongo baba watatafuta watu pa kupita. Ile staili yao ile. Wakiingia Kongo wale, au wakiingia Nigeria kwenda kupiga show, wanatafuta sehemu ya kupita watu.
Yaani jinsi nyomi la watu.
Wale sasa hivi wanaweza wakaenda kupiga show hata Ulaya na wakapokelewa vizuri na watu wakapenda staili zao. Mbili.
Tumetoka mbali.
Yani na wao wametoka mbali kweli. Na wao wametoka mbali kweli.
Bwana, unafikiri mchezo wewe? Au nyama ni mwingi unafikiri. Bwana, PTV, hakuna mpinzani wewe. Tayari imeisha hiyo. Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.
Ile idea sio poa. Majizo akafunga safari hapa kaenda kwa chomoa huko huko. Majizo hakuna, usinitanie wewe. Sasa Majizo si mzao Uswahilini. Majizo ni mtoto wa kitaa. Umeelewa? Kwa hiyo akaona bora aingie kule kule Majizo. Asikilize kwanza, huyu mtoto anafanya hawa jamaa anafanya balaa gani? Yaani unajua hakuna kitu kibaya. Ukimwangalia huyo DJ mwenyewe yule kitu anachokifanya una enjoy. Ukija kuangalia wale jamaa wale wenyewe walikuwa pale wanaocheza wale. Sasa uelewi macho yako uangalie wapi? Yaani unasema natamani kama uwe na ile nani ile ili wewe unawazumu wote kwa pamoja. Kwa sababu unaweza ukashangaa ukaangalia wa makoti kule kwa DJ kuna kitu amekifanya kule umekiona. Unajua? Kwa sababu kuna wakati sasa unafika sema bora nikae tu kwenye TV niangalie kwenye TV live ni wasioni.
Tumetoka mbali.
Achana wale watoto babu. Hawafai.
Kwa hiyo wale jamaa huenda wakaja kuzima kabisa game ya Singeli.
Yaani wale kwenye muziki yani wale wamekuja kubadilisha muziki. Kwa sababu Singeli ilikuwa inasali tayari watu tushaizoea ladha ni umeelewa? Tushaizoea Singeli ladha yetu ni moja. Kwa hiyo ukija kina Meja Kunta, hawa nani hawa wanaitwa nani? Mzee nani hawa?
Za Bwaxi.
Mzee wa Bwaxi, nje ya ndoa, yule namkubali sana.
Mtoto wa nje ya ndoa.
Yaani yule bana hata uimbaji wake waga unasikilizika, unausikia vizuri sana. Yaani so ile yaani anaimba vitu ambavyo vinasikika.
Yaani ina kama kwamba jamaa hapa katamka kitu fulani.
Yaani unajua kwa sababu kaimba kitu fulani. Simu yangu line mbili inanisave bwana. Umeelewa? Yaani kitu ambacho kinavutia. Si umenielewa? Lakini kwa sasa hivi waombe collab kwa wale watoto. Watafuta idea kwa wale watoto waombe collab kwa wazee wa makoti.
Wasanii wa Singeli wafanya nini?
Waombe collab kwa wale watu wafanye nao ngoma. Rayvanny mwenyewe kapiga hesabu kachekecha akaona msinitanie nyinyi hapa mjini hapa ujue kila mtu kaja kivyake hapa. Niacheni. Rayvanny mwenyewe yule pale. Si msanii mkubwa?
Chui.
Si msanii mkubwa Rayvanny. Kaona nyinyi msinitania maisha, mimi kilala njaa nyumbani nyinyi mnakuja kuniletea kibaba cha unga. Msinitanie. Kaenda mwenyewe. Nimetoka mbali.
Chui.
Ah wewe msinitanie. Achana hicho kitu.
Sema ukiangalia ile ngoma ya Rayvanny ambayo inaitwa Kitu Kizito pamoja na hawa jamaa Misso Misondo, Rayvanny yani kama unamtafuta hivi alivyovaa yale makoti,
Yaani kwamba mle Rayvanny mpaka umuone. Usipomuona huwezi kumuona. Yaani usipomuona huwezi kumuona. Umeelewa? Lakini ukirudi kidogo, yani Rayvanny kuna vitu fulani mle ameruzi. Yaani mle kuna vitu fulani kama kaipoza ngoma. Yani kashindwa kwenda nao inavyotakiwa.
kashindwa kwenda na hawa jamaa.
Umeelewa? Yaani walibidi wapate mtu ambaye waende sawa hivi.
Yaani kiufupi ni kwamba Rayvanny amefanya haraka kuwafata, alikuwa hajawasoma vizuri.
Kuwafata bado. Umeelewa? Lakini kama angewasoma vizuri, sasa si unajua ile kwamba acha niwahi mimi. Kwa sababu hapo kuna wengine hapo roho zao zimekunja, unajua da mtoto sasa kama kashawahi mtoto sasa sisi tunafanyaje?
Kwa hiyo kuna wasanii wengine kidogo wameumia Rayvanny kufanya kazi na Misso Misondo.
We. Achana kile, achana wale watu bo.
Kwa hiyo wasanii wameumia.
Hivi wewe sasa hivi utaenda sehemu gani usisikie ile nyimbo? Wapi? Yaani tukisema kwamba kwenye Singeli, yani wale ndio wamefunga mwaka na nyongeza. Yaani wale wamefunga mwaka, alafu amjiwekea na nyongeza pale juu ya kuanza nayo Januari mpaka kufika mwezi wa 4.
Niliona comment ya Sallam SK kwa Rayvanny kwamba da mzee wa kupitia na upepo.
Yaani kwani hapa nimeongea nini? Mimi sijaona hiyo comment, sijui. Yaani kwamba Unapoona wenzako kule wametoboa, pita nao huko huko. Hapa mjini bro. Hakuna mtu atakuletea kibaba cha unga nyumbani kwako.
Pambana.
Watu wenzako, watu wapo kwa ajili ya kusoma, kwa kucomment. Si umeelewa? Yaani Watanzania wapo kwa ajili ya kucomment, lakini sio kukusaidia. Kwenye kukusaidia anakuja kukusaidia mtu ambaye hata humjui na hata kumtegemea. Umeelewa? Lakini tupo kwa ajili ya kutoa comment tu. Mbavu, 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 mbavu. Si umeelewa? Lakini kuna watu wapo kwa ajili ya kukosoa tu, ndio maisha yao. Lakini ukisema bwana sawa, umenikosoa ndugu yako, bwana kule nimeacha sasa hivi. Tunafanya fanyaje hapa nyumbani hapa mwenzako da. Kuna mtu
Hii nguvu ambayo wamekuja nao Misso Misondo ni nguvu ambayo itadumu ama ni nguvu ambayo itawanufaisha ama nguvu hii itayeyuka mapema sana?
Sasa wawe na management nzuri. Watengeneze management nzuri ili wapate hela.
Management
Wakisema waende lofa lofa hivi kibogobogo. Hivi wasanii wa kibongo na wajua nini? Wasanii wa bongo na wajua? Wakati mwingine wasemaga sijui niseme hivi. Unajua wakati mwingine unajua hao na watufurahishaga hata sisi. Wakati mwingine unakuta msanii anakupigia simu, Bouncer njoo bwana, na kazi yangu hapa tushoot sijui tamthilia, sijui tushoot sijui nini. Sawa. Kila kipande kimoja nataka kiasi fulani. Bwana wewe bwana hela nyingi. Mimi mwenyewe hapa nakuboost wewe hapa na mwenyewe nakuongezea vitu mjini. Sasa jamaa.
Kuongezea umaarufu.
Nakuongezea umaarufu. Sasa mimi nitakula umaarufu. Nipe hela mimi watu wangu nyumbani wakale. Sasa ukiniambia kwamba mimi, kwa hiyo hata wale wanataka tuzidi kuwapeleka mjini, inakula kwao. Kwa style waliokuja nayo ile pale ile. Ni style ambayo inaweza kukaa hata miaka 3.
Kwa unaweza kudumu.
Wakadumu. Na wale watadumu. Umeelewa? Kwa sababu ni style ya kwao peke yao. Kwa sababu wale wanaweza wakapiga popote. Si umeelewa? Wale sasa hivi umeona style yao, wale wakiingia Kongo baba watatafuta watu pa kupita. Ile style yao ile, wakiingia Kongo wale au wakiingia Nigeria kwenda kupiga show, wanatafuta sehemu ya kupita watu.
Jinsi nyomi la watu.
Wale sasa hivi wanaweza wakaenda kupiga show hata Ulaya na wakapokelewa vizuri na watu wakapenda style zao.
Tumetoka mbali.
Yani watu na wao wametoka mbali kweli. Kutoka Newala mpaka hapo unajua kilomita ngapi?
Kwa hiyo wakienda Ulaya mzee, mafuriko ya watu haya.
Lazima. Kwa sababu unaangalia. Wewe ukitaka ujue kuna watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Wakitaka kujua kama wale watoto ni wabaya. Sawa? Yaani kama hivi Majizo, sawa? Aandae show ya wale watoto peke yao.
Wao kama wao.
Wao kama wao. Yaani yule DJ akae, yaani licha achana wale kwanza wa kucheza. DJ tu akae pale mbele. Angalia nyome lake. Lakini sasa kuna wasanii wapo sometime wanatembelea upepo. Sio, umenielewa? Sometime kuna wasanii wanatembelea upepo. Yaani watu wamejaa kwa sababu ya msanii fulani.
Lakini wale we.
Ohe, kwa na wengine wakijichomeka pale, inaonekana bana wale watu wajua na mimi nilijaza bana, watu walijaa waliniitika. Umeelewa? Unajua kuna sehemu unaweza msanii ukaenda ukavua shati wewe mwenyewe, tusiwaambie vueni mashati, usiwaambie hivyo. Ukatoa tu shati yako ukafanya hivi, basi ukuta na wenyewe kule wameitika wamekufuatisha. Lakini unawaambia mtu, unawaambia mashabiki, oya haya vueni mashati, peperusha mashati. Vua wewe, peperusha wewe kwanza.
Washa taa, washa taa.
Watawasha tu wenyewe. Wewe ushaona kwa Mkapa baba? Ushaenda kuangalia mpira pale kwa Mkapa, mpira usiku. Simba anacheza au Yanga anacheza. Ile usiku ile. Unakuta sometime unakuta mashabiki wenyewe tu sio wametoa wapi akili zao, unakuta wamewasha vitochi vyao, wameanza kumulika hivi. Uwanja mzima unakuta vimejaa vitochi. Sio mpaka waambie, wenyewe wanajua kwa sababu wanakupenda.
Sawa. Bwana Jitu la Kale, tumezungumza vitu vingi sana. Ningependa tumalizie kwa neno moja tu kuhusu Misso Misondo. Neno lako moja tu.
Mimi neno langu bwana, tumewapokea vijana, tumewapokea wako mjini. Hivi ninavyoongea nikitoka hapa nikimalizana na wewe mwandishi wa habari, nachukua flash yangu naenda kuingiza ile misondosondo. Haina mbambamba ile mzee. Yaani ile mimi mwenyewe kwanza binafsi najiona kama nipo kijijini kule kwenye pombe zetu za common zile mzee Ulanzi mzee ile. Yani mzee una mbambamba, si unajua ile.
PTV, hakuna mpinzani wewe. Tayari imeisha hiyo. Kwisha.
Ah, kwa kweli usisahau kusubscribe. Usisahau nani huyu? Kusubscribe. Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.